Dunia tuliyokuwa nayo, yoyote mwenye kupenda haki na kutaka kuwasaidia watu, kuwatoa upande fulani kuwaingiza upande fulani, lazima akutane na misukosuko mikubwa sana katika maisha yake. Yaani yoyote kwenye maisha, kwa sababu dunia inaendeshwa kidhalimu sana. Dunia imefika mahala inaendeshwa, wanyonge hawana haki,
Wanyonge.
hawawezi kupata haki katika dunia hii. Wanyonge hawapatakagi haki katika dunia, isipokuwa kuna watu wao wamejichagulia, wao ndo wanastahili kupewa haki na wao ndo wanastahili kunyang'anya, wao wanastahili kufanya ubabe kwa wanyonge. Kwa hiyo anapotokea mtu anadhani anataka kuwakomboa wanyonge, anataka kukomboa taifa lake, anataka kusimamia haki, misingi ya uadilifu, anaona namna gani vile tunavyoonewa, anaona kwamba mbona rasilimali tunazo, si hatusongi mbele. Kuna mirija anaiona, kuna wachache wanatufyonza, ili mradi wao wanaendelea, sisi hatuendelei. Ataposimama kwa ajili ya kubainisha hiyo haki kuitaka, lazima akutane na misukosuko mikubwa sana.
Yaani mtu ambaye anataka kufanya haki, kuwatendea haki wanadamu wenzake, binadamu wenzake, ndugu zake, marafiki zake, watu wake wa karibu, anafanyia mazongozongo.
Lazima, yani wewe ukisimama kwenye haki kwa dunia ya leo, ukisimama kwamba wewe unatetea haki, unaona kabisa wanyonge wanadhulumiwa, wananyanyaswa, wanahitaji usimame useme ukweli, mwisho wa siku unatamani wewe uliongoze lile taifa kutokana na jinsi unavyoona, mbona mali si tunazo, mbona uchumi tunao, tunafeli wapi mpaka wananchi wanafika mahala hapa? Sometimes sio kumsingizia Mungu tu kwamba Mungu katufanyia hivi, hapana. Sometimes sisi wenyewe tunakwenda mahala sipo, kwa sababu Mungu alishatoa masharti yake, ukifanya moja mbili tatu mimi nitakuingiza katika sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta nchi sasa ina dhahabu, nchi ina madini, nchi ina kila kitu, haina uhaba, lakini kwa nini hatusongi mbele? Kwa maana hiyo kuna watu wachache wao ndo wamejimilikisha vile vitu, kuona kwamba wao wana haki kushindwa wanyonge. Sasa anapotokea mtu katika dunia akataka yeye kuisimamia haki, kwamba mi nataka sasa wanyonge wafaulu, nitazame taifa langu, unafanyaje? Huyu mtu lazima wale wasiopenda haki watamnyanyasa kwa hali ya juu mpaka wahakikishe kwamba huenda wanatoa roho yake na asiwepo mtu mwingine maeneo yale ambayo anaweza akasimamia haki. Kwa nini nakwambia hivyo? Tazama mitume tu ilivyokuja,
Wote wameteseka.
au hawajateseka Max? Kwa nini wateseke?
Sasa walikuwa wanatumia haki.
Asante sana, kwa sababu anatumia haki. Ndio maana ukisoma historia ya mitume yote ilipingwa, baadhi ya mitume ikapigana vita kama kina Musa, wakatandikana vita na watu. Kwa nini? Kuna watu waliikuta jamii, mitume iliikuta jamii ambayo haitendi haki kwa watu, iliikuta jamii inadhulumu watu, iliikuta jamii wanafanya ufisadi kwa wanyonge, iliikuta jamii hawawathamini wanyonge. Kwa maana hiyo wakaanzisha malumbano na zile jamii za pale, na ndio maana unakuta mitume yote ilipigwa vita. Kwa nini ilipigwa vita? Ilipigwa vita kwa sababu ilitaka kusimama katika haki. Sasa ukisimama katika haki, kuna watu waliokuwa wanategemea kunyonya mrija maeneo pale, hawapati tena. Kwa hiyo hawa bwana Max, usitegemee watakupenda, hawa tegemea watakufanya vyovyote vile ili wewe usisimame katika haki. Sasa wapo watu ambao wakishaona bwana wamesimama kwenye haki watanunuliwa. Bwana we shida yako nini? Shida yako si maisha mazuri, kaa hapa, kama alivyofanywa kwetu sisi bwana Mtume Muhammad. Mtume walimwambia, makafiri walimwambia Mtume, wanamwambia ami yake Mtume, nenda kwa ami yako kamwambie inkana yuridu mala nuti, kama anataka mali si tutampa.
Kama nataka mali,
Tutampa. Kama shida yake anayofanyayo kwa sababu ya mali, si tutampa. Lakini wa inkana yuridu al-iza, kama anataka ufalme, Anataka uraisi, anataka utukufu. Ja'alnahu al-izza, tutamfanyia sisi kuwa mtukufu. Yaani wanambembeleza, umeelewa?
Aache kutenda.
Aache kutenda haki, aache kusimamia haki, aache kudai ile haki, ndipo naye akampata madhara makubwa sana. Mtume kadhurika sana, manabii walirudhirika sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaitafuta haki. Niliwahi kusema Ibrahimu anayopitia hayo ndiyo hayo walipitia mitume iliyopita, anayopitia yeye katika kudai haki, na sio hapo tu, atapitia makubwa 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 zaidi ya makubwa. Cha msingi ni kuwaambia wana Burkina Faso kwamba huyu rais wenu mlindeni, hususan kwa kumwombea Mungu, mlindeni kwa kufanya hivi, mlindeni watu wasije kuwashawishi mkaingia katika machafuko ambayo yatakayomfanya mtu ambaye anayeonesha kwamba sasa anahitaji kulikomboa taifa lenu akaingia katika machafuko, mwisho wa siku akauawa, mkarudi pale pale mlipokuwa mwanzo, hamtosonga mbele. Sio pata Bwana Max. Mfano upo kwa Gaddafi. Afrika tulikuwa tunaililia sana Gaddafi kwa Gaddafi. Yaani mtu unafanya mpango, mimi sina shida kwenda Ulaya, bora nikaishi Libya. Libya kila mtu alikuwa na uhuru wake, kila mtu alikuwa na pesa, maisha mazuri yasiyokuwa na mfano. Na ilifika mahala Gaddafi, niliwahi kumsikia katika speech yake, anatamani Afrika iwe moja.
Anatamani Afrika iwe moja.
Kwa nini unajua anatamani Afrika iwe moja?
Kwa sababu tuna asilimia kubwa Afrika ilikuwa tumetawaliwa na mabeberu wa wazungu. Sasa alikuwa anatamani ili iongozwe na Mwafrika mwenzake
Alafu si kuongozwa tu, bali aliona Afrika tunanyonywa sana na wazungu, wakati Afrika ndiyo bara tajiri.
na wazungu.
Afrika kula kila aina ya utajiri upo. Kwa nini tusifanye biashara wenyewe kwa wenyewe tukatokea mahala salama na nchi zetu zikaendelea? Kama Gaddafi aliweza tu nchi yake kuiendeleza kwa kidogo tu alichokuwa nacho, alitamani kuiona Afrika inakuwa moja. Ikishakuwa moja, tunaendeleza gurudumu letu. Sijui umenielewa? Alitamani kuona hivyo. Kwa hiyo sasa Bwana Ibrahim naye anaona kabisa. Unajua Max, hakuna kitu kibaya kama kuona kwamba utajiri upo alafu wananchi maskini.
Inauma
Ala, unaweza ukafanya chochote kile. Yaani unaona kabisa mbona hawa wanatuongoza, mbona mali zipo,
kama madini yapo ya kutosha.
madini yapo ya kutosha, nyenzo za kupata hela zipo, kazi zipo. Tunafeli vipi wananchi wetu wanakuwa hawajiwezi, alafu kuna watu tu wameweka mrija wao wananyonya, pesa zinakwenda kwao, wao wananchi wao wanaishi vizuri, si wananchi wetu wanaishi katika maisha mabaya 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 mabaya. Kwa nini? Hilo jambo linamkera sana. Kwa hiyo kwa sababu hilo jambo yeye anataka kuwatoa watu fulani kwenda sehemu fulani, lazima akutane nayo matatizo, na kama hajajipanga vizuri kweli watamfanyia, ila watamuondoa katika madaraka. Kitatengenezwa kikundi pale pale cha kuonyesha kwamba huyu sisi hatufai huyu. Kitaanza pale, kitapewa silaha, kitafanya hivi, kitafanya hivi, mwisho wa siku watamuondoa madarakani, alafu wale wataleta mtu wao ambaye itakuwa mrija sasa, bado wananyonya utamu ule, bado wananyonya. Na nchi umeiona Libya, Libya sasa hivi unaitaka?
Haitaki.
Haitaki mtu Libya, imeharibika, imeharibika kwamba jamaa wamefanikiwa. Walichokuwa wanakitaka wamefanikiwa kwa sababu ya uelewa wetu, maarifa yetu madogo, kujitambua kwetu, uchu wa madaraka. Wengine wanaidiwa bwana tutakupa madaraka hivi, lakini duniani mtenda haki hatakiwi.
Kitenda haki ni mbaya.
Lazima yatakupata tu kama walivyopata mitume na manabii walivyoteseka. Mpaka Yohana Mbatizaji, unakumbuka, alikwenda mahala akauawa, kama unakumbuka yule, kwa sababu ya haki tu. Ukisoma manabii wengi walitendewa mabaya kwa sababu ya kutaka haki tu. Haki ni kitu muhimu sana katika maisha, kikosekana iko haki inakuwa ni shida katika maisha. Lakini sasa watenda haki katika dunia hawatakiwi, wasema haki katika dunia hawatakiwi. Kwa nini? Kwa sababu watu tumetengeneza matabaka yale. Tabaka hili litakaa sehemu fulani, tabaka hili litakaa sehemu fulani, tabaka hili litakaa sehemu fulani. Sasa akionekana mtu anataka kuitetea ile haki kwamba tuwe na usawa, tuwe na usawa, na huo ndo Uislamu.
Mi Max niseme sana kwenye dini yangu, kwa sababu ndo naijua vizuri sana dini yangu, ni usawa. Uislamu haubagui. Kuna Bilali katika Uislamu Bilali alitekwa. Bilali alikuwa mtumwa, wakawa anateswa pamoja na ndugu zake nani wanateswa. Mtume alituma mtu kwenda kumkomboa Bilali. Wakati anakwenda kumkomboa pale, nadhani alikuwa Abubakar, akatoa pesa. Yule jamaa yule alikuwa Umayya nadhani, akamuuliza Abubakar, kwani Uislamu unasemaje kuhusiana na watu?
Okay.
Anataka kujua yeye unamkomboa huyu Uislamu. Anamuuliza, kwani Uislamu unasemaje kuhusiana na watu? Akamwambia Uislamu unasema watu wote ni sawa.
Watu wote ni sawa.
Yule bwana akainuka akasema, Bilalul aswadi alladhi qad ishtaraituhu bimali yusawini. Huyu Bilali mtu mweusi nimemnunua kwa hela zangu, yuko sawa sawa na mimi?
Akasema huko sawa.
Yaani yeye yule jamaa ndio weza, huyu Bilali yuko sawa sawa na mimi mtumwa mweusi, mimi Mwarabu, yuko sawa sawa na yeye? Jamaa akamwambia watu wote ni sawa, haijalishi rangi yako nani yako ni sawa.
Haijalishi rangi.
Uislamu unakuja kuleta ule usawa wa wanadamu, haukuleta ubaguzi katika wanadamu. Ndimi zenu, lugha zenu, Uarabu wenu, weupe wenu, weusi wenu, bado unaashiria watu ni sawa. Kwa hiyo Max, nikwambie, yoyote mwenye kutenda haki katika dunia ajue atakumbana kama aliyokuta manabii waliopita.
Okay, sawa. Sasa kuna baadhi ya Wanaafrika wanaumizwa sana na hiki kitendo ambacho kinafanywa na wazungu kumtaka Ibrahim Traore wa afariki akiwa kwenye madaraka kwa yale ambayo anayafanya. Inasemekana amefanya mambo makubwa sana, kama ambavyo naona siku zote unakwambiaga ukitenda haki, kuna baadhi ya watu watakupenda tu, haijalishi ni mtu namna gani.
Shida iliyokuwepo Max moja, mimi na wewe ndo tunaona kwamba yule bwana kwa kitendo chake, kwa sababu si mimi na wewe maskini sana, kwa mimi na wewe ni wanyonge sana. Kwa hiyo kitendo anachofanya yule bwana si tunakiona kwamba cha haki sana, anataka kutukomboa, yani anataka kuwakomboa wanyonge. Lakini wale ambao wapo juu wenye mamlaka yao
Tayari ushakuwa na fedha.
washakuwa na fedha, wanafanyaje hivi, mipango yao inaenda, wana mamlaka. Tuko sio wenye mamlaka, huenda wakawa wanamuona anafanya kitu kibaya sana, kwa sababu wao sio watenda haki. Na hao sasa wenye mamlaka hao ndio wanao uwezo wa kwenda kumsaidia nani? Yule bwana. Mimi na wewe tunaweza kwenda kumsaidia zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu tu, Mungu bwana mja wako yule.
Hatuwezi.
Lakini kuna watu wana mamlaka ambao wanao uwezo wa kwenda kumsaidia yule. Je, wao watenda haki mpaka wakamsaidie?
Okay.
Manipata?
Ndio.
Wao wanatenda haki kwa sababu ili umsaidie yule bwana sharti uwe mtu wa kupenda haki.
Unatenda haki?
Yaani wanatenda haki mpaka wapate wazo la kwenda kumsaidia mtenda haki mwenzetu. Kama watende haki hawataweza kwenda kumsaidia, kwa sababu yule si anatenda haki. Hawa sio watenda haki, wanakwendaje kumsaidia mtenda haki?
Haiwezekani.
Hawezi kwenda. Ndio maana kuta Gaddafi alipigwa hapa Afrika ipo au hakupigwa tena? Sasa alikuwa mwenyekiti wao kipindi kile.
Na Afrika ikakaa kimya.
Tukakaa kimya wote. Swali, tunatenda haki? Tunawapenda watenda haki? Kama hatuwapendi watenda haki, akitokea mtu anatenda haki hatukubaliani naye. Ila kama sisi watenda haki, akitokea mtu anatenda haki tutakubaliana naye. Ndio swali la kujiuliza, sisi wenyewe watenda haki tunapenda haki? Katika nchi zetu haki ipo? Kama hamna haki, basi hatuwezi kwenda kumsaidia yule kwa sababu yule anatenda haki. Kuna kitu hapo umeelewa hapa niliposema?
Uelewa?
Sana. Umeelewa sana? Ili umsaidie mtenda haki, wewe mwenyewe unatenda haki.
Unatenda haki.
Lakini kama sio mtenda haki, huwezi kumsaidia mtenda anayefanya nini? Haki.
Oh.
Sawa,
Yaani haki na haki zinaendana.
Haki na haki ndo zinaendana, haki na batili haziendani. Kwa hiyo kama mimi ni mfanyaji batili, nikikuta Max wewe unatenda haki, siwezi kukuunga mkono.
Nitakuungaje mkono sasa? Mimi mtu wa batili, wewe mtu wa haki, nakuungaje mkono? Ila mimi nikiwa mtu wa haki na wewe Max unatenda haki, unaonewa, mimi nitakutetea. Hiyo bwana sio haki mnayotendea. Kwa hiyo jiulize tu katika watu ambao walimuacha hata Gaddafi kipindi kile, ambaye alikuwa mwenyekiti wao Gaddafi, anapigwa, anauawa, hakuna mtu aliyekwenda kutia mkono. Kwa nini hawakwenda kutia mkono? Una wasiwasi wenyewe watenda haki hawa.
Lakini pia Gaddafi aliwahi kuwasaidia Waafrika wengi.
Gaddafi kasaidia sana, sio Afrika wengi, kasaidia sana, na alikuwa na uchungu sana na nchi za Afrika sana, alikuwa na uchungu nazo. Lakini wale tunaonewa uchungu wenyewe tunajitambua. Mimi na wewe ndo tuko mtaani tunajitambua kwa umaskini wetu, lakini kuna watu kwenye madaraka wanadhani wao watakaa milele, ndo wanahisi kwamba hapa sisi tuchume tu, hawa wajinga tuwachume tu, tuwachume. Hiyo ndio shida. Kwa hiyo bwana yule mimi nilikuwa najua lazima ukutane na misukosuko, kwa sababu nilisoma historia ya manabii ambao wanaotenda haki. Yoyote mwenye kutenda haki haishi sana kwenye dunia, kwa sababu dunia iliyojaa sasa sio ya watenda haki. Na ukitokea wewe mmoja unatenda haki utakutana na madhara makubwa sana, kiasi ambacho hata sumu utatiliwa, unaweza ukauawa, ukanyongwa, ukafanyaje, ukahangaishwa kwa sababu unaitafuta haki. Sasa haki ngumu sana kuipata kwa nchi zetu za Afrika au duniani kwa sasa. Kupata haki ni vigumu sana, kwa sababu wapo watawala wanadhani wao ndio wenye haki.
Amejaribiwa kupinduliwa mara 40 na kuna baadhi ya wanajeshi wenzake humo humo walikuwa ni wasaliti kwa upande wake. Tunataka tuseme kwamba Ibrahim Traore, maombezi ya wana Afrika yamekuwa ni mengi, ndio maana majaribio yamekuwa mengi, hawayafikii kwamba Mungu anaona kilio cha wana Afrika.
Na Mungu anatutazama namna sisi tunafanya nini. Unajua bwana Max, sisi kwenye Uislamu Mungu habadilishi jambo mpaka wewe mwenyewe utake kubadilishiwa.
Oh.
Mungu habadilishi jambo mpaka wewe mwenyewe utake, wewe mwenyewe utake kubadilishiwa, yeye anakubadilishia nini?
Okay.
Kwa hiyo nyinyi wananchi kama mtakuwa tayari kubadilika, naye Mungu atatilia wepesi katika kubadilika kwenu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo maombi mengi sana watu wanamuombea yule bwana. Lakini chengine cha msingi cha kujifunza, umeona sasa kunavyotengenezwa ndani ya watu wako. Ndani ya watu wako ndo pale usaliti unatokea. Yaani wanajua kabisa nikitaka kumpata Sheikh Shafi, Max mtu wake wa karibu. Kwa hiyo unatengenezwa Max uroho wa madaraka. Max Sheikh Shafi akishaondoka wewe tutakupandisha hapa. Utakaa hapa nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii, nafasi hii, kwa sababu una uroho wa madaraka na tayari umeshawashawishiwa na wakubwa. Huyu mtenda haki nawe utamfanyia vyovyote aondoke kwenye maisha duniani, ili mradi wewe akili yako inakwambia utapata ile nafasi ukae. Kumbe
Roho madaraka, lakini kuna tamaa pia.
kuna tamaa ndani yake. Leo unajua ukimwona mtu anafanya maasi ni tamaa, ndio roho wa madaraka. Yaani ukiwa na roho wa madaraka maana yake ndio tamaa unayoitaka pale. Si umeelewa? Kwa hiyo unakwenda unafanya, na ili tukio linatengenezwa na watu mabwana wakubwa sio mtaka nani? Mheshimiwa. Yaani watu wakishaamua kwamba hawakutaki wanatengeneza zengwe. Zengwe ambalo hatukutaki, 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 mataifa nje yanaingia. Wananchi wasikilizwe wanachokitaka. Umeelewa? Ndio pale utasikia watu wanapitisha silaha, wanafanyaje hivi, wanakwenda kupigana, wanafanyaje? Na wanaokwenda kupigana sio tena wananchi wa umo ndani. Wewe mtu ukishakuwa mmiliki, rais, una jeshi kubwa, kuna mwananchi atakusumbua ndani? Anapata wapi silaha? Mafunzo kayapata wapi? Ina maana mataifa nje anakuja anapigana. Lile mataifa ambayo umenyonya ule mrija umeuvuta ule, yataingia ndani mle, yataanzisha vita. Kwa hiyo Afrika si bwana Max, tuna shida sana. Na tuna shida sana kwa sababu hatuna ule umoja. Ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni mwe kitu hiki, wala tafaraku, msifarikiane. Kuna jambo kubwa sana Max, ikiwa mmekaa pamoja mmeshikamana, hakuna mtu anaweza kuwaingia kwa umoja wenu. Lakini ndani ya umoja wenu ule ikiwa mmefarakana, mimi nitakutumia wewe Max, usipatane na yule, natumia tunampiga yule pale vizuri kabisa, mtu anapata nafasi. Sio, umeelewa?
Kwa hiyo dua zinasaidia sana kwa yule bwana na Mungu atamfanyia wepesi, lakini ajue ndo majaribu lazima apitie. Asome historia za manabii waliokuwa wanatafuta haki na mitume walipatwa na nini? Walipatwa na madhara makubwa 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 sana kushinda anayoyapata yeye. Kwa hiyo kwamba tumnasihi na tumwombee dua, lakini Afrika nayo tuiambie imtazame yule mtu ni Mwafrika mwenzetu. Uislamu unasema muumini na muumini mwenzie kama mwili mmoja. Umenielewa? Nikifinya hapa maumivu yale mwili mzima si unapata maumivu? Ndio inavyotakiwa. Na si Afrika mimi natamani tuwe hivyo kwamba, lakini tu sijui kama tutaweza. Hiyo mijamaa ya nje ilivyotokuwa haitutakii mema. Inapitushika pabaya sana. Sisi tunataka Afrika tutawaliwe mpaka siku tunakufa dunia, tunaondoka dunia, sisi tumetawaliwa tu, ndio shida yao. Na ndio maana hatujiwezi kujikwamua chochote kwa sababu hatuna umoja, na umoja ndio kila kitu. Leo Afrika wangesimama pale kwa Ibrahim pale, tusimame wote kwa pamoja bwana, huyu bwana tutamtetea. Kama tulikuwa tunaweza kupeleka jeshi huko Kongo wapi wapi bwana, tunataka bwana tunakuongezea ulinzi hapa, uone mambo yangeenda vizuri sana.
Kwa nini Waafrika hawataki tufanye hivyo?
Uroho wa madaraka tu. Afrika wengi sio watenda haki bwana.
Oh,
Viongozi wengi wa Afrika sio watenda haki.
okay.
Sio watenda haki kabisa. Viongozi wengi wa Afrika sio watenda haki. Watenda haki ni wachache sana, lakini wengi wao sio watenda haki. Kila mtu anaangalia maslahi pale yanapotokea, ataishi vipi na familia yake, ataishi vipi kustaafu. Yani mtu anatazama hapo, lakini sio kwamba wanapenda kutenda haki. Viongozi wengi wa Afrika sio watu wa haki.
Tumetawaliwa na wazungu na sasa hivi tunatawaliwa kiakili zaidi.
Sasa hivi akili inatumika nyingi sana katika kutawala. Yaani sasa hivi dunia imeenda kwenye akili sana, kutunyima vitu ili wapate kitu fulani. Unaona, ili mkitaka kitu fulani mtapata kitu fulani, mtupe kitu fulani. Na kwa sababu wenyewe hatujakuwa na uwezo, hatujataka kufumunua akili zetu kujua kwamba tunafanyaje kuendelea mbele. Kwa hiyo tunazidi kutawaliwa siku mpaka siku, utawala utaendelea hivyo siku mpaka siku mpaka siku mpaka basi. Kuna kiongozi mmoja aliwahi kumsikia, sijui miaka gani, sijui Marekani, anasema Afrika kuna haja ya kutawaliwa. Yaani Afrika hawezi kujiongoza. Nimsikia kiongozi sijui rais wa wapi nimesahau, ndio kusema Afrika kunahitaji itawaliwe upya. Ina maana kwamba hatuwezi kujiongoza, kujitawala.
Kwamba tukitawaliwa tena akili zetu zitaamka.
Ndio anataka tutie ujinga tu tena, yani tuweze kutawaliwa. Hivi wenyewe wanatutawala, lakini bado wanatuona kwamba hawajafikia vile wanavyotaka kututawala. Ni shida sasa iko hapo. Kwa hiyo cha msingi wa Afrika tusimame kwamba japo sisi hatutoweza, lakini wajukuu zetu huko mbeleni watakuja kuona mababu zetu walifanya kitu fulani. Tuunge umoja, tuthaminiane, umoja wetu wa Afrika upo, tuuzingatie, mwenzetu akionewa tujue ana matatizo gani, lakini tutengeneze kwa ajili ya kupata haki na kuwasaidia wanyonge.
Okay.
Tutengeneze kwa ajili ya kupata haki. Mimi sidhani kama Ibrahimu yule anazikia chakula.
Anaziki ana
Anadhiki yule? Anaweza kwenda kuishi nchi yoyote. Si ndio hivyo?
hapo ulipofikia.
Kwa hapo, lakini kwa nini sasa anafanya vile? Ana shida na wananchi hawa. Mbona wanaishi maisha magumu wakati Mungu katupa riziki?
Ni mtu ambaye ametoka kwenye mazingira magumu
Anajua. Alafu hakuna kitu kibaya sana kama kuona tuna hela afu hatupewi. Kitu kibaya sana. Yaani wanatumia wachache ambao wanajiona wao ndio wana haki ya kutumia. Sasa mtu anakaa anafikiria, mbona si nchi yetu iko hivi, iko hivi, lakini mbona hatufanikiwi? Watu fulani tu wanafanikiwa hivi, wazungu wanakuja labda wanabeba mamali wanaondoka nayo. Ile jue kitu inauma sana wakati unaona ile. Sasa unatamani mimi nikiingia madarakani kama vile Magufuli alivyoingia. Haiwezekani mchanga mkasafishie nje afu mtu ambie eti kiasi gani, akili gani inafanya hii?
na usafishaji.
Unasafishaje mchanga nje? Na maana sisi tumeshindwa kununua madudu ya kusafishia mchanga. Lakini niliwahi kuona ile